Moto huo ulizuka majira ya saa 2 asubuhi wakati wafanyakazi hao wakiwa katika majukumu yao na moto kusambaa kwa kasi kabla ya kuzimwa na gari la zimamoto. Naye shuhuda wa tukio hilo ambaye pia ni mfanyakazi wa Hugo's Hotel, Frank Mushi, amesema moto huo ulizuka ghafla na chanzo bado hakijafahamika mpaka sasa, na baadhi ya vitu vilivyoteketea ni pamoja na friji, kompyuta, TV pamoja na viti.
Moto wa ghafla na hatujui chanzo cha moto kushika ni nini. Ilianza asubuhi mida saa mbili na dakika kadhaa. Chanzo hatujui, lakini wengi wanasema shoti imeanzia kwenye friji na ikasambaa kwa haraka haraka tu. Hapa pameteketea mali nyingi ikiwemo friji, kompyuta na TV na viti, ndo vitu vingi vilivyopotea hapo na vinywaji.
Kamanda wa zimamoto wilaya ya Moshi Hassan Juma amesema baada ya kupata taarifa hizo walifika eneo la tukio na walikuta tayari moto umekwisha unguza sehemu kubwa ya eneo hilo. Ni baada ya wahusika kutotoa taarifa sehemu husika.
Tulifika eneo la tukio, lakini kwa kweli tunasikitika, tumefika moto umeshachoma sehemu kubwa, lakini kutokana na wahusika wenyewe taarifa imefanya kuzunguka badala ya kutoa moja kwa moja. Ina maana kwamba wangetoa kwa wakati, tukio hili tungeweza kulidhibiti vizuri. Lakini tumefika kwamba eneo kubwa limeungua, lakini pia tumeweza kudhibiti moto, haukuweza kuleta madhara kwa binadamu. Kwa sasa hivi bado tunaendelea na uchunguzi kutokana kwamba ndo tumemaliza kazi na sehemu tuliona moto umeanzia hapa ni jikoni, kwa hiyo hatujaweza kuelewa kwamba ni nini. Baada ya kumaliza kuzima moto, tutaendelea na uchunguzi.
Rachel Kimati, EATV, Kilimanjaro.